Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Mimi naitwa Kevo, kaka mkuu ambaye nitakuongezea, au sio bwana, gurudumu hili hapa ndani ya dakika 30 zenye ujazo wa elimu, hamasa, lakini pia naendelea kukumbusha niko nao Vivo Energy Tanzania ambao wao bwana tunaendelea nao na kampeni yetu ya Panda Mti Ishi Kijani. Tunatoa elimu juu ya umuhimu wa kutunza mazingira na upandaji miti, lakini pia tuko nao Vodacom Foundation, Vodacom Tanzania Foundation. Yes, wao bwana wametuletea tovuti yao ya iFahamu, au sio bwana? Ehe, kupitia katika tovuti hii wewe kama mwanafunzi unaweza kupata rasilimali zozote za kujisomea, rasilimali za kujisomea, za kujifunzia unaweza kupata humo. Kuna vitabu mbalimbali, kuna channel ambayo ukiingia tu kwenye iFahamu unapata vitabu, lakini pia unaweza kujifunza kwa njia ya video. Lakini pia vile vile wewe kama mwalimu kuna rasilimali za kufundishia, unaweza kufundishia kwa mifano kupitia mtandao pia vile vile, ambayo ikakusaidia wewe kupata uwezo na ufanisi katika ufundishaji wako. Lakini wewe kama mzazi pia vile vile unaweza ukajifunza namna gani basi ya kumwelekeza mtoto wako. Kule kuna material ambayo atakusaidia wewe kama mzazi, lakini pia kama kijana ambaye ungependa kujifunza kozi fupi fupi kama ujasiriamali, pia vile vile unaweza ukapata kupitia iFahamu. Unachotakiwa kukifanya ni kuenda kuingia kugusa ile tovuti ya iFahamu ni e-fahamu.vodacom.co.tz. Unagusa alafu unabofya pale. Ukishabofya pale unafungua akaunti yako, unajirejista, alafu unaanza kuelimika na iFahamu kutoka Vodacom Tanzania Foundation. Pia vile vile tuko nao Fanta ambao wao wanasisimua maisha yetu. Na kama unavyoona leo ndani ya Chanika Sekondari niko na majirani zangu ambapo leo nakwenda kuwasisimua. 1 2 3 sisimke. Bwana tenzetu. Ngoja nishushie na Fanta kidogo. Dada naomba niwekee Fanta kidogo hapa na mimi nishushie, alafu tupige Q&A. Asante kabisa. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Ukiwa una kitumbua, au sio bwana? Ukiwa una mandazi, unachukua na Fanta yako alafu unaendelea kushushia. Kama kawaida Q&A. Ngoja mimi nianze kuchagua. Nichague nani? Chague nani? Njoo wewe hapo, njoo wewe. Njoo wewe hapo, njoo wewe, Chague nani mwingine? Chazi huyu hapa ataniambia, au sio bwana? Zile ladha 4 za Fanta unazozijua. Yaani nitajie ladha 4 tu za Fanta unazozijua wewe. Twende.
Machungwa, kuna mananasi, pia kuna
Haya, machungwa na nanasi mbili. Bado mbili nyingine.
bado mbili.
Twende. Unaangalia. Mkaa pembeni kwanza. Si wewe, usikaa pembeni kwanza. Nataka kwanza uniambie, au sio bwana? Nataka uniambie ladha za Fanta unazozifahamu 4 zile, nitajie. Twende.
Fanta orange, pineapple, Fanta bila sukari na Fanta mimi nazijua hizo tu.
Hizo.
Yeah.
Safi kabisa, kaa pembeni. Yes, safi kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Zima.
Mzima.
Mimi hapa swali langu nataka huyu hapa aspell neno Zanzibar, yani lile neno Zanzibar kwa herufi moja moja lote. Twende, tukianza na Z, Zanzibar.
Za.
Twende herufi moja moja.
Z A B A Z L.
Zanzibar. Hapana. Hapana. Haya. Haya, patie naye aweze kusisimka kidogo pamoja na Fanta. Uko tayari kwa ajili ya swali?
Ndiyo.
Kabisa.
Ndiyo.
Hivi umefunga eh?
Eh.
Sawa, hem sisimka kidogo unaona kama una nguvu. Safi kabisa. Nataka nijue usingizi ni nini?
Usingizi ni hali ya mtu anapopumzika akiwa amechoka. Usingizi ni hali ya mtu akiwa amepumzika akiwa amechoka.
Eti jamani, usingizi ni hali ya mtu kupumzika anapokuwa amechoka. Eti usingizi mtu unalala tu hata kama haujachoka, si unalala tu, si ndio? Eti kwa ukiwa umechoka ndo usingizi.
Ndiyo. Ah ah.
Ukiwa haujachoka
Unalala hata kama hujachoka.
unalala hata kama hujachoka.
Eh,
Kwa hiyo usingizi ni nini? Yaani manake ni nini? Yaani wewe unapokwenda unalala pale unafumba macho, manake ni nini? Amejitahidi sio mbaya. Na wewe nenda pale uchukue snacks pale. Alafu uje hapa. Sawa.
Sogeeni kwa pamoja hivi. Tunatazama pale kwa pamoja. Alafu tunasisimka. 1 2 3 twende. Safi kabisa. Haya. Ushawahi kusikia neno photosynthesis, si ndio?
Ndio.
Hivi what is photosynthesis? Ngoja, Umesikia is the process. Mwenzako akusaidia?
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Asha.
Asha, kidato cha ngapi?
Cha pili.
What is photosynthesis, Asha?
Photosynthesis is a process. Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili photosynthesis ni nini?
Photosynthesis ni kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake chenyewe.
Safi kabisa. Kwa Kiingereza kidogo ndo kimepiga chenga. Safi, vizuri sana. Haya, kwa sababu umejitahidi, mimi nakupatia zawadi ya t-shirt hiyo hapo, kitendo cha mmea kujitafutia chakula, si ndio? Wenyewe, hiyo ndio photosynthesis. Lakini rafiki yako hapo, acha nimpatie zawadi hii hapa, wristband, au sio? Safi kabisa. Hivi ndio ambavyo tunafanya tukiwa na Vivo Energy ambao wanahakikisha kwamba wanatoa elimu juu ya mazingira na upandaji miti. Twenzetu, hii hapa ni Chanika Sekondari na hii hapa ni Q&A. Tunaendelea na Q&A. Hii hapa ni Chanika Sekondari. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzee.
Zima kabisa. Uko poa? Safi. Mvua ikinyesha, au sio bwana, kuna radi. Unajua radi?
Yes.
Radi ni nini?
Radi ni mwanga ambao unatokea pale ambapo baada ya ngurumo. Baada ya ngurumo kutokea ndo radi nao huwa inatokea. Kama mwale fulani, kama mwanga. Ni mwanga.
Unafikiri ule sababu zake ni nini? Au sababu zake ndo uzifahamu?
Sababu
Uzifahamu. Safi, lakini umejitahidi. Safi kabisa. Radi ni ule mwale ambao unatokea, au sio bwana? Hivi ni vitu vya kimazingira, geography. Muonyeshe kofia yako imeandikwaje hiyo?
panda miti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani ndio kampeni ambayo tuko nayo pamoja na Vivo Energy kuhakikisha kwamba wewe kama kijana unapata elimu juu ya mazingira, au sio bwana? Mimi bwana niko na kampeni yetu hii hapa, panda mti ishi kijani, au sio bwana? Nyinyi vijana lazima mpate elimu juu ya utunzaji wa mazingira, na tunaonyesha kwa vitendo jinsi ya kupanda mti, au sio bwana? Lakini mimi swali langu leo hii, si ndio? Swali langu leo hii mimi nataka nijue, what is the instrument that is used to measure intensity of earthquake?
Hapo mimi ninavyoelewa umuhimu wa kupanda miti.
Ngoja nikae vizuri hapa. Swali langu mimi ni hili hapa, au sio bwana? What is the instrument used to measure intensity of earthquake?
Jibu la swali hilo ni is a tree of fire is a instrument of tree.
Okay. What is the instrument used to measure intensity of earthquake? Okay, sawa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Nuru Salum.
Wewe ni Mbantu?
Ndio.
Safi. Kwa nini wewe ni Mbantu? Mbantu ni nani?
Mbantu ni kama vile Mwafrika. Yaani mtu mwenye asili ya Afrika.
Ndio Mbantu. Au sio?
Ndio.
Na lugha unazungumza ni?
Ya Kibantu.
Safi kabisa. Iko vizuri. Lugha unazungumza ni lugha ya Kibantu, hao ni Wabantu. Kama sisi hapa watu ambao tunatokea mashariki, kusini pamoja na magharibi, sisi wote ni Wabantu, au sio bwana? Tunazungumza Kibantu, ndio lugha yetu. Safi kabisa. Sema kijana, panda mti, ishi kijani.
Kijana panda mti ishi kijani.
Onyesha t-shirt yako hapo, onyesha zawadi yako. Yes. Panda mti, ishi kijani. Vizuri kabisa.
Huyu hapa ni Mbantu. Sasa mimi pamoja na Wabantu wenzangu wao hapa, au sio bwana, kutoka Chanika Sekondari, au sio bwana. Hii hapa ilikuwa ni Q&A kwa pamoja, au sio bwana. Mimi nataka tusisimke, au sio bwana? Haya, simameni hapo tusimke. Natazama pale na hii. Haya, 1 2 3 twende. Safi kabisa. Yes, karibu sana kwenye Kimbweta. Of course, kwenye Kimbweta sisi tunazungumza. Leo niko na majirani zangu kutoka Chanika Sekondari. Mko poa eh? Mko fresh kabisa eh? Hongereni kwa mfungo kwa ambao mnafunga jamani. Najua Jasmine na Nyaso nyinyi mmefunga, si ndio eh? Safi kabisa. Na nyinyi ambao mnaendelea kufunga na endelea kuhimiza kwamba muendelee na mfungo mwema hasa katika kipindi hiki cha Ramadhan. Tunakwenda kwenye fact kwanza kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa sasa tutasisimka na kuidadavua topiki yetu kinaga ubaga, usiondoke. Yes. Yes, tumerudi tena na naamini kwamba hiyo fact ambayo umeiona umejifunza. Jamani, mko poa, si ndio?
Popo.
Mko poa kabisa? Ni vizuri kabisa. Mimi leo nataka tuzungumzie, si ndio? Unajua wanasema samaki mkunje angali mbichi, si ndio? Mwanafunzi ama kijana, si ndio? Kujifunza kwa vitendo, especially utunzaji wa mazingira. Kwenu nyinyi unaona una faida, lakini pia kwa nini tunafikiri kwamba wazazi pengine au labda let's say walezi, si ndio, hawatujengei sisi tabia ya kupanda miti labda au kutunza mazingira kwa namna ya vitendo? Mambo vipi?
Mambo poa kabisa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Hongera kwa mfungo na pole pia, kwa sababu najua shughuli za shule na nini za utunzaji wa mazingira na vitu kama hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina drain pia energy, si ndio?
Asante sana, asante.
Lakini mimi nataka kujua unadhani kuna umuhimu wowote kwa wanafunzi kufundishwa kwa vitendo juu ya utunzaji wa mazingira?
Kwa sababu tunavyofundishwa vile kwa vitendo na sisi wenyewe kwa baadaye tunaweza tukajifunza sisi wenyewe, yaani tukatumia hizo elimu tulizojifunza kuyatunza mazingira pia, na tunaweza kutumia hizo elimu tulizopewa na sisi kuwafundisha vizazi vijavyo. Mfano kupanda miti. Kama hivyo, kama hapa shuleni kwetu tunajifunza kupanda miti, kuna migomba nyuma tumepanda hivyo.
Safi kabisa. Pale labda ukiwa nyumbani ni vitu gani ambavyo unavifanya ambavyo ni vya utunzaji wa mazingira?
Na nyumbani vitu tunavyovifanya ni mfano kama kuna takataka tunazichoma moto. Kama hivyo, na pia pale nyumbani tuna bustani yetu. Alafu bustani yetu tumepanda mahindi na mboga mboga mbalimbali, na zenyewe zinatusaidia kutunza mazingira pia.
Andrew, tuambie, unadhani kuna umuhimu wewe kama kijana, si ndio, kufundishwa kwa vitendo juu ya utunzaji wa mazingira?
Of course kabisa kuna umuhimu yani. Sababu tunapokuwa tunafundishwa kwa vitendo juu ya utunzaji wa mazingira, ndivyo ambavyo tunakuwa tunapata experience kubwa sana katika utunzaji wa mazingira. Kwamba hata kama kusipokuwa na usimamizi fulani, sababu wengi tushazoea kwamba labda mpaka tusimamiwe na wazazi, labda ndo mzazi kwambia panda mti hapo, kata hayo majani hapo. Kwa sasa yani inakuwa mpaka usimamiwe, lakini ukishafundishwa vizuri unakuwa tena ile experience kwamba yani mwenyewe tu unakuwa unajitoa kwamba mimi nahitaji nipande mti, sababu hapa eneo nimeona ni kavu sana, hebu nipande mti mradi kupendeze, nipande bustani, nipande maua mbalimbali. Pia hizi nyasi ni ndefu sana, inabidi nizifanye ziwe fupi.
Safi kabisa. Kwa unakuwa unajifunza zaidi.
Yeah, ili mradi kuondoa. Yes.
Jasmine, nikija kwa upande wako, si ndio? Wewe pengine unafahamu juu ya kutunza mazingira kwa vitendo, si ndio? Na pengine kuna rafiki yako ambaye ungependa kumelimisha na yeye aweze kujua, si ndio? Utamshawishi vipi? Kwa mfano, Nyaso hapa ndo rafiki yako sasa, umekutana naye unamuelezea sasa. Wewe unataka kumfundisha, kumuelekeza kwa vitendo, si ndio? Lakini kabla hapo nataka umshawishi aweze kukuelewa kwanza. Hebu ongea naye.
Yaani inabidi, yani katika utunzaji wa mazingira ujue nini unafanya.
Na nini unakusudia. Kwa sababu wakati unafanya kile kitendo cha kupanda mti, unajua usigani, unajua kwa sababu, yani unajua sababu kwamba mti na upanda kwa ajili fulani. Na kwa sababu miti yani ina umuhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa sababu bila miti hatuwezi kuishi vizuri. Kwa hiyo kwa mimi ninachokushawishi wewe ni kupanda miti ili tutunze mazingira ya nchi yetu.
Mpatie Andrew Mike, mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mazingira kwako unayatunzaje?
Mazingira kwangu mimi ninavyoyatunza, kwanza napanda miti na kuyasafisha mazingira yanayonizunguka. Na unapopanda miti, cha kwanza unatakiwa ufuate nini? Kanuni za kutunza mazingira. Kanuni ya kwanza inabidi umwagilie bustani, umwagilie miti yako ipate rutuba ya udongo.
Safi kabisa.
Chengine, ninapotunza mazingira kufanya nini? Yaani wakati mazingira miti wakati inapandwa, nitakuwa nitafute mbolea. Miti haiwezi kukua bila mbolea. Kwa hiyo nitatafuta mbolea asilia au mbolea za kubadi. Ndio nitaweka katika miti yangu na nitatunza mazingira vizuri na itakuwa vizuri.
Safi kabisa. Na kwa sababu sisi tunazungumzia swala zima la kufanya kutunza mazingira kwa vitendo. Sisi tukitoka hapa tutakwenda kufanya kwa vitendo pia. Tutakwenda kuelekezana namna ya kupanda miche. Tuko na miche yetu tutaipanda ndani ya Chanika, na kumbuka sisi kama Skonga tumeshirikiana na Vivo Energy Tanzania ambao wao kupitia kampeni yao ya Panda Mti Ishi Kijani tunalenga kuwafikia vijana kwa kuwapatia elimu, uwezo kwa vitendo kama hivi, namna ya upandaji miti, lakini pia namna ya utunzaji mazingira yaweze kuwatunza wao, lakini pia yaweze kutunza sisi na vizazi vya baadaye. Kuna let's say kuna wanafunzi ambao pengine wao hawajui utunzaji wa mazingira kwa vitendo. Leo hii tunakwenda kupanda miti, si ndio? Unadhani tutatumia step gani kupanda miti? Kuna process gani ambazo za kufanya kupanda miti?
Katika steps za kupanda miti, cha kwanza mtu atakiwa uangalie eneo zuri la kupanda mti. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unapohitaji kupanda mti, unatakiwa uwe na miche ambayo tayari imekuwa kwa, yani somehow inaitwa young plants, yani zile seedling fulani hizi ambazo yani zimekuwa kuwa kidogo. Sasa utachukua ule mche utaenda pale tena kupanda. Kabla ya kupanda itabidi utengeneze shimo fulani hivi ambapo katika hilo shimo kutakuwa na sehemu ya kuweka huo mti, kupanda vizuri na kufikia udongo. Alafu pia kutakuwa na sehemu ambapo ukimwagia maji, maji hayatotuama, yani yataweza kukaa pale pale, hayatosambaa. Imradi ile mizizi iweze kunyonya yale maji na kuweza kufanya ule mti uweze kukua.
Sawa sawa. Safi kabisa, vizuri kabisa. Andrew, cheers kwako bwana. Tugonge cheers jamani, tugonge cheers kwa Andrew ameelezea vizuri sana. Alafu kwa sisi ambao hatujafunga tunafungua kidogo. Alafu tunapiga pafu moja namna hii. Alafu kama ikiwezekana tunasisimka kidogo, au sio bwana? Twende namna hiyo. Bwana, yes, hii hapa bwana ilikuwa ni Kimbweta. Tumepata somo zuri sana kutoka kwa majirani zetu hapa kutoka Chanika Sekondari. Andrew ametuelezea steps za kupanda mti, na tukitoka hapa tunakwenda kupanda mti. Shukrani sana kwa Vivo Energy Tanzania ambao wao wanatusupport katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu, lakini pia wanaipata elimu kwa njia ya vitendo. Sisi tukitoka hapa tunaenda kupanda mti, yani kivitendo kabisa, kuonyesha ni namna gani basi mti unatakiwa upandwe, eneo unatakiwa lipandwe, lakini vitu gani ambavyo vinahitajika ili huo mti uweze kukua. Lakini pia unapopanda huo mti lazima kila siku uwe unaumwagilia kuhakikisha kwamba unakua, au sio bwana? Kuhakikisha kwamba baadaye unakupa wewe faida. Hii hapa ilikuwa ni Kimbweta pamoja na majirani zangu hapa. Nilikuwa na Andrew, nilikuwa na Jasmine, nilikuwa na Nyaso, nilikuwa na Andrew pia vile vile. Kwa pamoja, au sio bwana? Tunakwenda kupanda mti, au sio? Cheers tena kwa pamoja. Cheers. Yes. Cheers tena. Unataka tusimke tena? Eti, tusimke tena kidogo. Twende tena kidogo. Kidogo. Haya. 1 2 3 twende.
Chukuletão, olha chukuletão.
Kituku tuku tuku kunginya. Ria. Ta. Hakachukuleta. Atati ta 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 ti ta ta. Ta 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 ti ta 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 ti ta ta. Maya zuta te da kwa. Bayano va te da kwa. Onte groove te da kwa.
Mtu wangu wa leo ni Chris Brown aka CB aka Chris Blaze. Mtu wangu wa leo amezaliwa mwaka 1989 Mei tarehe 5 kule Johannesburg, Virginia, United States. Mtu wangu wa leo baba yake anaitwa Clinton Brown na mama yake anaitwa Joyce Hawkins. Chris Brown ni Marekani kule Australia, na pia Chris Brown ana urefu wa sentimita 137, ana uzito wa kilo 71. Chris Brown nampenda kwa sababu yeye napenda anavyodansi na pia mimi mwenyewe napenda kudansi. Huyu ndio mtu wangu wa nguvu.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni Skonga, au sio bwana? Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na leo nilikuwa Chanika Sekondari. Kama kawaida, nataka niendelee kukukumbusha kwamba leo hii tulikuwa nao Vivo Energy ambao tulikuwa tunaendelea na kampeni yetu ya panda mti ishi kijani, kuhakikisha kwamba vijana tunawaelimisha juu ya upandaji miti, juu ya utunzaji mazingira. Lakini pia tuko nao Vodacom Tanzania Foundation kupitia tovuti yao ya e-fahamu.vodacom.co.tz. Pale wewe kama mwanafunzi, au sio bwana, utapata kusoma kupitia katika tovuti hiyo. Lakini pia wewe kama mwalimu vile vile kuna material, kuna rasilimali za kujifunzia, lakini pia unaweza kujifunza kupitia mifano mbalimbali ambayo iko pale na ikakuelekeza ni namna gani unaweza kuwafundisha wanafunzi. Lakini pia kwa mzazi pia vile vile unaweza ukajifunza ndani ya e-fahamu ili kuweza kumsaidia kijana wako pale ambapo unaona kuna changamoto ukamsaidia. Kuna channels tofauti tofauti mule, kuna katuni, kuna channel ya katuni mule ndani kama Ubongo, kuna channel ambayo unaweza kujifunzia pia kozi fupi fupi kama vile ujasiriamali na nyingine kwako wewe kijana ambaye pengine hauko shule au katika mfumo wa shule lakini unataka kujifunza zaidi, kuongeza elimu. Kwa kozi fupi utapata kupitia tovuti ya e-fahamu. Sasa unatakiwa kufanya ni kutembelea efahamu.vodacom.co.tz. Ukishatembelea hiyo tovuti, ukiingia unagusa, ukishagusa unafungua akaunti yako, unajirejista pale, au sio bwana, unajiandikisha jina lako, alafu unaendelea kuelimika. Vodacom Tanzania Foundation wanakuambia gusa uelimike, connecting for good. Hii hapa ilikuwa ni Skonga, au sio bwana? Mimi naendelea kukupa madini kila siku, vipaji tunavyoonyesha hapa, elimu ya kutosha tunayoonyesha hapa. Mpaka wiki ijayo tena, mimi naitwa Kaka Mkuu Kevo Kevo. Bye bye. Skonga imedhaminiwa na Vivo Energy, Fanta na Vodacom Foundation.